Iwe ninawasalimu tena katika jina la Yesu wa Nazareth. Kwa majina yangu bila shaka unanifahamu, naitwa Pastor Nyundo. Online nipo hapo. Ukiingia YouTube andika Pastor Nyundo, kumbuka kusubscribe ili kuendelea kupata video zangu na mahubiri na interview mbalimbali. Nina shukrani zangu ni kusalimu tena asubuhi ya leo. Ninakupenda, ninakujali, ninakuthamini. Nikataka nizungumzie chanzo cha mabaya yote duniani. Ndiyo pointi kuu ya asubuhi ya leo. Chanzo cha mabaya yote duniani. Unapoona wizi, unapoona ubakaji, unapoona uasherati, unapoona ubomoaji, unapoona korona, unapoona magonjwa yote ya ulimwengu huu, ukiona ukimwi, ukiona kansa, ukiona matatizo yote katika mfumo huu tulionao tunaoishi ndani ya dunia hii, chanzo cha mambo yote, chanzo cha uharibifu yote, Biblia inasema chanzo cha mambo yote ni dhambi. Chanzo chake kikuu ni dhambi. Dhambi ndiyo chanzo cha mambo yote haya. Ukiona uharibifu unakuwa ni mkubwa, watu leo wamefika sehemu kuuana ni jambo la kawaida sana. Leo mtu kubaka ni jambo la kawaida sana. Leo kufanya mtu uasi ni jambo la kawaida sana, kwa sababu chanzo cha haya yote ni dhambi. How the source? Source ni dhambi. Sasa ndugu yangu mpendwa unaonisikiliza, yawezekana unateseka sana na magonjwa, yawezekana unateseka sana na kansa na BP, yawezekana sana unateseka na vitu vinatembea ndani ya mwili wako, yawezekana unateseka na vitu mbalimbali na uchumi na nini, lakini juu ya main point katika hayo yote ni dhambi. Huwezi kuwa unaishi ndani ya dhambi ukawa salama. Huwezi ukawa unaishi ndani ya dhambi ukawa yani ukapata heri. No, huwezi kuishi ndani ya dhambi ukawa ukapata nafuu. Hapana. Yaani ukiona kwamba kwa sababu iko hivi, manabii wa uongo leo wanahubiri kwamba pokea magari, pokea sijui uzima, pokea nini. Yaani wanachokuja kukosea manabii wa uongo, anawaambia watu waache, anawaambia watu wabarikiwe, watu wapokee mabaraka kwenye makontena, lakini wapokee uzima. Lakini uzima hauwezi kuja kama mtu huyu ana dhambi. Dhambi ikiwa ndani ya mtu ndiyo inayosababisha maradhi na magonjwa. Matatizo yakiwa ndani ya mtu matatizo yakiwa ndani ya mtu, maana hayo ndio yanasababisha matafaruku ndani ya maisha yake. Haijalishi uchumi, haijalishi maisha, haijalishi namna gani, jambo lolote linakuja ndani ya dhambi. Dhambi ikiwa ndani ya mtu, mambo yako lazima yakuharibikie. Dhambi ikiwa ndani yako, hauwezi kufanya jambo likawa heri. Biblia inasema katika kile kitabu cha Mathayo 5 ukianza ule mstari wa kwanza inasema hivi, inaelezea hadi pale chini kabisa mstari wa 10 inasema heri. Kuna watu pale inaelezea heri, heri wenye moyo safi. Maana heri mwenye moyo safi ni yule mtu aliyefika sehemu akaitenga dhambi mbali naye. Kwa hiyo inaelezea heri wapatanishi, maana huyo ni tayari amejitenga na dhambi, yuko mbali na dhambi. Kwa maana dhambi si rafiki. Dhambi inasababisha maradhi, inasababisha magonjwa. Unaweza ukaona ishi na vitu ndani vya mwili unatembea matatizo na kadha wa kadha, lakini hayawezi kutoka hata ukaenda kupakwa mafuta yote kama dhambi inaishi ndani yako. Chanzo hicho kinatolewa kwa msamaha wa Golgotha. Hayo matatizo yanasamehewa ya wewe ufike sehemu ukubali kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hayawezi kutoka kikawaida kawaida, hata ukimiminiwa mapipa ya mafuta, hata ukimiminiwa upako unaosema zaidi ya wote, lakini kama matatizo hayo, jambo la kwanza ujue kwamba ni kutubu dhambi, ni kuachana na dhambi, ni kuachana na hiyo mambo ya dunia. Kwa maana Biblia inasema yule yote amwaminie Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake amefanyika kuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na sasa ni mapya. Kwa maana unatakiwa ufanywe kuwa kiumbe kipya. Unanisikiliza online, mama yangu, kaka yangu, dada yangu, unanisikiliza. Unatakiwa ufanywe kuwa kiumbe kipya. Magonjwa na maradhi yatakuwa mbali na wewe. Ufanywe kuwa kiumbe kipya, hata hayo yanayokusumbua hautayaona tena. Napenda sana Biblia inazungumzia kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanafuatiliwa na maroho ya kule Misri, anasema walipovuka bahari ya Shamu, anasema maroho yao yote Yakaangamia na kuelea juu ya maji. Kwa maana unapobadilishwa kuwa kiumbe kipya, yale maroho yanaelea juu ya maji, yanaelea, yanaenda kuangukia huko nania huko kuzimu kabisa, yanakuacha ukiwa salama. Na niseme tu kwamba nina mengi sana ya kuzungumza, lakini nitaendelea kuzungumza na kuendelea kukuhubiria katika YouTube. Nifuatilie, kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike, kumbuka kucomment, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Neema ya Bwana iwe juu yako na uwezo wa Mungu uwe juu yako, uweze kunielewa haya yanayozungumzia, na Mungu wa mbinguni akusaidie, akutie nguvu. Amen.